Mtoto wa kazini yangu mi ananiita auntie, huyu Longjani ananiita auntie.
Lakini alinunulianga tu kuku, ananiacha hapo.
Kuku.
Alikuja tu ananunulia kuku, mimi kwa sijui.
Wa.
Alinunulianga kuku. Akisema
Aki walai, hata mimi sikukuwa najua niko related na Long Jani. Imagine tuko Diani, huyu ni mtoto wa kazini yangu ananiita auntie Long Jani, alafu mzungu amenikufia mimi, kumbe damu yetu inamvuta.
Eh?
Ananitokoza mimi, akienda klabu anabaia huyu kuku na drinks, na hakujua, hata mzungu mwenyewe hakujua tuko related, hakujua.
Wa.
Diani is funny.
Sana sana sana.
Usipochunga.
Hapana, mzungu sikulala na yeye. Ningelala naye sasa ningekuwa nasikia vibaya. But sikulala na yeye. Mzungu alikuwa ananunulia chakula. Ukiona huyo mzungu ameleta chakula kwa meza, anakutuma unaenda kunawa mikono, ukirudi hayuko, amekuachia chakula na pesa chini ya hiyo nini ya transport ameweka chini ya plate.
Ndio ilikuwa mzuri.
Alikuwa mzungu mzuri yake.
Eh.
Huyu alimwacha juu ya nini ya wivu, alikuwa nadhani huyo mzungu anabebanga wanaume wanawake hata
Ah.
akamuacha akasema hana maana, kumbe ni wivu ya bure tu.
Edi, yani uko na pesa, ukiwa tu uko na akili ujue kucheza na hao wazungu, unaomoka vizuri sana.
Nikwambie kitu, God, Diani iko na pesa, lakini pesa za Diani hazisaidii.
Ah.
Unapata tu, unaweza pata milioni 1 leo na kesho hakuna.
Eh, unapata tu vitu za yani,
Uongo, uongo, nini akili inajifunga kabisa.
Unatumia tumia tu hizo pesa hata
Eh, unajitumia kwanza ukiingia kwa hizo group. Oh.
Wa?
Kwa akili inajifunga kabisa. Unaweza tapata kwa siku milioni 2, lakini huwezi fanya kitu kama una akili.
Inatumika teketeke.
Diani utazikunywa zote ziishe na kulisha watu.
Na kufanya masherehe na kushow.
Walai.
We swasamira khu life iti we wikhakho muno chakhwasama so ono God unasame mukhasi samudere.
Mimi nasema
Timshitari.
Nakwambia. Sasa ndio hayo.
So God ni favored, nitakutafuta. Nitakutafuta WhatsApp.
Unamtafuta kwa nini?
Sasa kwa nini?
Tufanye biashara. Si tumesema biashara tunaanza kufanya hali.
Mimi mambo ya biashara niliacha. Sitaki mambo ya wazungu.
Ah, anasema BNB.
Eh, BNB nitakupatia. Alafu wale wazungu wenye walikuwa wanakuja kwangu, wenye walikuwa wanataka massage.
Aha.
Lakini sasa nilikuwa nakupatia story. Wewe ni mwanaume. Kuna wale wazungu hawatataka mwanaume.
Aha. Nipe story.
Lakini wacha sijui nitakusaidia aje kwa sababu wale wazungu wenye walikuwa wanataka wanaume wenye walikuwa wanataka deep nani long journey sijakupatia.
Nipe uone.
Wazungu wengine wa Best Titanium
We.
wako na pesa kama nini, lakini wale wazungu, mzungu anakuja anasema huyu mwenye amemnyoa mwanaume ndio aingia amfanyie massage.
What the fuck?
Sasa siku moja akapata kijana mmoja Mjaluo fala kama mimi hivi. Ule chali kufika kule ndani kwa massage room, alikuwa nafikiri huyu mzungu anataka hard massage cause ni mwanaume, unaelewa? Ule mzungu kufika kule, mzungu huyu chali akimkaba, mzungu anafanya eh, huyu anambia nini?
Wa?
Ule kijana alimpiga mzungu kofi.
Kai.
Ati hey, shindwe mama Maribari atasema nini? Nikamwambia kama ukiingia, unajua mimi nilikuwa shaambia wafanyikazi wangu, ambia ukiingia kwa massage room, ukiona mzungu anafanya kitu yenye utaki, just knock twice, just do like two, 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 thrice hivi, then tutakuja tusema tutaknock kwa hiyo massage room, tuseme, is there any problem? Juu hata wasichana unaweza ingia kwa massage room na mzungu anakutaka na wewe humtaki. Unajua pia ina happen. Kuna watu wamekuja kwa ndoa zao na mzungu anafikiri ati wasichana wote wa massage ukifika kule ndani mnaelewa, anakwambia ati nikitaka extra, kuna kitu inaitwa extra.
Eh, yeah, extras.
Sasa Ongelea about your extra massage nielewe.
Okay. So iko hivi guys. Wazungu wanapenda sana hiyo Diani na unapata wasichana wengi wa massage wako na pesa hata they don't even need mzungu because wako na pesa kwa massage, unaona? So huu mzungu anaingia alafu anakwambia ati Nataka extra. So extra inakujanga, mimi vile nilikuwa najua ilikuwa inakuja mara tatu. Kuna extra ya kwanza ya utumie mkono. Elewa? Kuna extra ya pili utumie mdomo.
Ai. We.
Hi Joy, Joy ongea, ongea kwanza. Ngoja kwanza Joy aongee. Joy ongea. Nikunywa maji ama nilale?
Ah, usirare tuongeze.
Nilale jamani, story imebamba.
Ufunguke.
Nichanue.
Ati? Joy umeniongeza nimefunguka yenye sijaifunguka wala.
Ah,
Sijui kesho nitaweka sura wapi. Na nitakumbuka everything.
Nataka ufunguke kabisa.
Okay.
Tuendelee.
Angalia M-Pesa ufunguke kabisa.
Hey! Jesus Christ, Mungu amenionekania. M-Pesa imeingia tena.
Confirmed.
Hebu nijue mama umetumia namba gani? Ai, Joy ataniua leo. Eh, ndio hiyo imeingia ama bado? Joy, umetumia namba gani babe? Hey, nimefungua macho kuona hiyo M-Pesa. Umetumia namba gani lawyer? My baby. Juu hapa sioni. Naomba niongeze, nimeongezwa Marula nifunguke zaidi. Guys, natafuta mfanyikazi sasa ikiwa itakwanga nafunguka hivi. Natafuta mfanyikazi guys, ndio hiyo imeingia. Ndio hiyo imeingia.
Unatafuta mfanyakazi pesa ngapi?
Amesema 7,000.
7,000 kwa mwezi?
Mm.
7,000.
Eh, natafuta 7,000 kwa mwezi because nataka kuentertain my people. Kama Joy amesema funguka, ama funguka. Nataka Longjani nilikuwa na kunywanga tu na lala tu na
Unafunguka yote.
Yeah.
Mm. Haya, tuendelee na story.
Sitaki kujifungia nyota, sitaki kujifungia nyota raundi hii. Sitaki kujifungia nyota. Roho safi kama Joy. Guys, mnifollowie Joy wewe amenitweet ya kwanza. Yeye ndio amefanya nimefunguka mpaka saa hii. Yeye ndio anafanya mnaniona kama mimi ni chizi. Ni Joy huyu. Huyu. Hebu nimeweke big screen. Hebu mshtue. Amenibaia drink ya kwanza, amenibaia ya pili na zaidi. Nimepata my love, nimepata. Hata kama hataki followers, simu mfollow tu for my sake. Because what can you do? Sasa nilikuwa nasemaje? Oh, mlikuwa mnasema Longjeni imesema niongee about extras.
Eh.
Ati nataka kuelewa hiyo kitu extra, hiyo kitu extra ilinishinda na mimi nitakuelezea vile nilisikia, naogopanga.
Leo tunafunguka. Joy amesema nifunguke, na mimi nafunguka.
Tufunguke. Mimi ningoje kwa Valentine ijafika mama.
Lakini
Wow.
Kupendwa ni maneno, oh, si maneno maneno, kupendwa ni vitendo. Na Longjani, unajua sahii huu manyirembo kweli unafanana na mimi. Sikuanga najua hiyo wakati mimi ni shangazi yako. Sahii ndo nimeona umezaa mtoto mwenye anafanana na mimi kabisa. Na hata wewe mwenyewe Longjani wale wafanana nange Diani kabla
Diani, sema Diani, kwa nini hatukujuana? Kila mtu alikuwa kwa heka heka.
Tafuta.
Alafu kuna mtu alikuwa akiniambia anataka kushare hostel na dem. Usishare hostel yote. Fanya mambo yako kivyako. Diani ukifika ni heka heka. Mtajuana baadaye kama mlikuwa relatives.
Sasa unataka Unataka mfanyakazi kwenda kwa hoteli ama aishi na wewe?
Ah, aishi na mimi mam, aishi na mimi.
Okay, sawa, sawa.
Kwa sababu nataka 7,000 tu. Mimi hapa kwangu si kazi nyingi, kwa hostel ndo kuna kazi nyingi. Hata
7,000, si ndio?
Hata nimesikia aibu kusema 5,000, nimesikia aibu. Hapa atakaa tu ni kama kwa holiday.
Okay, sawa sawa. Kama utapata nitakuongelesha kesho.
Ah, mimi nataka unitafutie, hakuna cha kuniongelesha. Ushaniambia unaniletea, niletee.
Niko na mtu,
Mani nyenya.
Niko na msichana amemaliza P7 ya Uganda lakini hana pesa ya kujiendelea.
Basi Lete.
Waweke. Wateke mu.
Lete.
Mganda huyo atakufa, huyu ako sawa, ako na bidii.
Okay, sawa sawa. Ya, imagine amemaliza P7 lakini hana pesa ya kuendelea. Na mimi
Oh, Mganda huyo
Akuja aseme hapa nikufundisha crochet nimpeleke.
ya sefa arudie afanye kozi yoyote.
utakuwa umeangukia ukipata Mganda.
Nitampeleka huku kwetu huku Nairobi.
Kwa sasa ona huyu ati nipate Muganda.
Ah, ameniambia ni vizuri nikipata Mganda.
Ah, okay.
Wanakwanga na bidii na heshima
Ako na heshima sana. Alafu mtoto pia ni kutoka saidi ya bwana wangu.
sana.
Anaita bwana
Ah,
Aki yaani mjani mrume baeche mama please.
wangu wako. Ati bidakhandalo malomende simwana ende ng'ina mbili ni bwesiro alesa isiro.
No, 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 no. Bora wasikuwa wale wachawi wa kuruka usiku ikifika usiku anasema ati
No, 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 utampenda. Utampenda tu we mwenyewe.
Hey, Favor. Hata kama kuna wachawi basi watoto pia, maanake huyo si ni mtoto bado.
Ni mtoto ako na miaka
we wachawi hawana miaka.
amemaliza P7. Hapana, wale si wachawi. Akiwa mchawi unipige. Akikuwa mchawi pia mi nimezaa mchawi basi. Umenielewa?
Nimekupata, hata usiongee zaidi, ishakuelewa.
Sasa ni nani anapiga simu saa hii? Ah,
Haya, tulikuwa tunasema nini guys? Nilikuwa nasema nini? Nilikuwa nasema nini? Extra. Oh. Ya kuna
Umeongelelea kuhusu extra, ulikuwa mweleze long extra.
kuna ndio. Kuna, lakini guys, mzungu akikupenda ajali hata kama watu wanasema nini. So kwa saloni yangu kulikuwa na wazungu walikuwa wanakuja. Mzungu akikuja anasema anataka akishafanyiwa masaji afanyiwe extra. So hiyo extra nilikuwa shaambia wasichana wangu, mzungu akikuja akisema anataka extra, wao mwambie hapa tukubali extra, lakini tunaweza tukakufanyia kwa hoteli mahali pengine, to book mahali pengine. Nilikuwa nishaambia wafanyikazi wangu, nikawaambia hapa, najua mkiwa kwa massage tu mtapata challenges nyingi, but najua pesa iko involved na kila mtu amekuja kutafuta, I know. So wewe ukisikia mzungu anakwambia nataka extra, wewe tu mchukue huo mzungu uende ufanyie kama unataka, uende ukamfanyie huko kwake. Sasa wazungu wengi walikuwa wanakuja, so ilikuwa ili happen, mzungu akikuja, kuna mwenye anasema utumie mkono, hiyo hiyo iko na pesa yake kando. Alikuwa akikwambia mkono, anakwambia pengine anakupatia 2,000, anatumia mkono. Mwingine alikuwa anasema utumie mdomo, Erika, umfanye na mdomo.
Ai.
Ukifanya na mdomo, hiyo ilikuwanga 4,000, mkono 2,000, mdomo, alafu the real thing 10,000. Unaona? So mi nilikuwa naambia watu hapa hatukubali extra, lakini mlami akikuja akisema anataka hiyo, kama wewe unataka msifanyie hapa, endeni huko. Sasa kukakuja mzungu mmoja sasa, siku moja huyo mzungu kumbe alikuwa ni
Sema wacha nirudi mama, narudi tu kidogo. Yeah.
Okay, sawa sawa. So kukakuja mzungu mmoja. So huyo mzungu wasichana wakamwendea akasema no, mwingine akamwendea akasema no, anataka kijana. Tukafikiri anataka deep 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 deep
Deep tissue, yeah. We, Jesus.
tissue, kwa sababu amekataa wasichana wote.
Senge huyo.
Sasa ule chali kuingia pale alikuwa mjaka, mjaka ule mwenye ameshika mila,
We, ya huyo ni moto.
mwenye ameshika mila. Sasa ule mlami ule kijana kuingia kule kwa masaji tu. Sasa akianza kufanya mzungu anamfanya ile hard, huyu mzungu ako anamshika mkono.
Kai.
Eh.
Jesus.
Sasa ule chalii badala tu atumie common sense, ajue huyu ni shoga na anataka mwambie sitaki ama hivi na hivi, alimchapa kofi moja.
Yeah.
Ii! Bibi yake alikuwa anaitwa Mama Mary Mary. Akasema shit, Mama Mary Mary akisikia hii ujinga. Unaona?
Wow.
Ule mzungu akamtolea bunda.
Kuna vituko.
Ule mzungu akamtolea pesa kama 200K.
Jesus.
Akamwambia please. Nani ule chali alikuwa anaitwa nani, hebu nikumbuke. Mike, alikuwa anaitwa Mike. Mwenye mlikuwa mnanifanyia kazi mnamjua. Mimi namtaja, hakuna mahali atanipeleka.
Ana pesa za lawyer. Na hata ni ukweli, hata akikuja hapa atasema. Akisema ni uongo, mimi nitaita wafanyikazi wangu wote hapa kama ninio kama ma witness. Na yeye hana pesa ya lawyer. So labda TikTok imchangie.
Wow.
Unajua TikTok inasaidia mtu kuniangusha chini. Si unajuanga hivyo?
Saa hiyo, saa hii si TikTok iko juu.
Watu wasipokupenda wako willing kuchangia ule mtu wa kuangushe chini.
Walai.
Sasa kukaendaje after alipatiwa hiyo like 200,000?
Hiyo 200.
Alikataa.
Eh.
Alisema he, he.
Shetani.
Shetani, shetani. Can you imagine? Na imagine huyo mwanaume alikuwa anataka kufanya Mike. Ilikuwa ni Mike amfanye.
Eh?
Hakukuwa anataka ni
Jesus.
Yeah. So Mike alikataa, akatoka hapo akatupanisha maapron, akapiga makelele mpaka hiyo place mzima ikajua mwanaume ni shoga. Alitoka na aibu. Huyo mzungu alitoka na aibu.
Tension, eh. We. Oh.
Nikamwambia Mike usifanye hivyo siku nyingine. Kama alafu kukatokezea guys, hii homework ya Siso inafanywa aje? Hii homework ya Siso inafanywa aje online? Mwenye anajua anisaidia kwa DM.
Eti homework nini?
Sasa ya Siso.
Hai, hiyo mimi sijui yaki.
Hata mimi sijui.
Ai, Kenny, Joy,
Okay.
Hata angefanya tu.
ati si angefanywa tu jamani.
Oh, Jesus.
Unaona Joy, Mike a relax, Mike a relax. Mike alikataa. Alikataa. Kwa vile mzungu alikuwa anataka Mike amfanye. Sasa Mike alikuwa anajua anashindwa nimfanye nitoke na mavi.
Kaish.
So alifanya madharau mpaka hiyo shopping mall yote ilijua.
Kwa tension.
Ndo ndio. Alafu kuna shari mwingine mwenye sitamtaja akasema enda pale Maweni. Akamdirect huyo mzungu aende pale Maweni kuna mashoga. Sasa huyo mzungu alienda Maweni.
Eh, Martin.
Ah, Diani kuna vituko. Diani unaweza lala maskini ukampa tajiri in any way. In any way.
Aki.
In any way. Yeah.
Jesus Christ. Eh, yawa.
Diani unaweza lala maskini tunaambia Diani nani? Huyo mzungu amekupatia 200K na ndio hizi. Joel alipiga kelele wa alichoma. Mimi nilimwambia unajua sisi ukifanya massage, use psychology and common sense.
Alichoma.
Period. Utatokuwa na hawa wazungu.
Haki.
Yeah. We, kuna msana mwingine naye mzungu wake alikuja akajifanya ati hataki wasichana, hataki wasichana, akaingia na huyo mtu alimpatia 70K.
Eh?
Lakini huyo msichana after kumfanyia masaji ya kumnyonya alitoka kama ameshikwa na tonsils. Sijui ni tonsils ama ni nini.
Kai.
Alipata mausaa.
Hata mabakteria.
Mausaa.
Oh.
Yeah, so Diani si mchezo guys.
Kai.
Diani kuna ushetani mwingi na kuna pesa, lakini kuna ushetani mwingi Diani.
Eh, iko.
Ah, Diani kuna uchafu mwingi sana. So
Jamani, alifanya vizuri kukataa, manake ile ni ushetani ingemwingia na angerudi mwisho angeacha hata mke wake akafata huo upumbavu.
Eh, wangeacha. Eh.
na wacha nikwambie, kama angekubali hiyo style angepata wengi sana, juu wengi walikuwa wamejificha pale, kumbe ni hao hao hao.
So good.
Wa.
Yeah.
Hiyo ni spirit, angeingiziwa spirit.
Sasa wewe nani God, nakuhurumia tu God.
Spirit ya ushoga.
Nakuhurumia hizo temptations. Nakuhurumia God.
Oh. Me I'm very professional.
Kuna mtu atakununulia gari. Utafika kule mtu atakununulia.
Niko ah,
Uko professional, mtu anakuonyesha gari, anakupeleka showroom God. Usicheze Diani, baki tu Nairobi.
eh. Yeah.
Mtu anakupeleka God, una drive.
Mimi najua kudrive lakini sina gari bado.
Thank you. Mtu anakupeleka showroom anakubuyia ki four wheel.
Eh. We.
Sasa hapo unabaki Sodoma na Gomora, Sodoma na Gomora, Sodoma na Gomora, Sodoma na Gomora, eti walifanya nini?
Kai.
Matako.
Kai Jesu.
Na hiyo gari haitakusaidia. Hiyo gari itaenda ifanye accident ya mtu huko.
Eh, hiyo inakwanga na mashetani. Wa?
Ati four wheel na utoke na mashida. Exactly.
Eh, imagine.
Ah.
Joy amenilewesha, amenibaia pombe yaani Joy unanilewesha hivyo online. God.
Kuna dada amesema hapa ukunywe ORS. Inaitwa OR ni ama ni
Si anunue.
ORS.
Yeye anasema kunywa ORS na anunui.
ORS.
Afadhali Joy ananilewesha.
ORS inasaidia nini? Kwa sababu vile mimi najua ORS ni ya mtu mwenye ako na diarrhea.
Ananiambia, unajua acha nikwambie hii TikTok watu ni wabaya. Mtu ananiambia kunywa, umenunua ORS. Eh? Afadhali Joy mwenye anasema mama ongeza ingine, ongeza ingine, ongeza ingine ananunua. Wewe umesema ni kunywa ORS, usinunue ORS. Na ORS ni 10 bob ama 50 bob. Hujatuma hata kwa hiyo namba ama hujatuma gift ya ORS. You people are so
ORS si ya mtu mwenye amelewa, ni ya mtu mwenye anaharisha, ako na diarrhea, mwenye ako dehydration.
Aki huyu.
It's not for something like this. I don't know where did you get that information from.
Wow.
Anasema inastopisha hangover. Mimi mzungu wangu nilikuwanga nikilewa, alikuwa ananipatia dawa ingine kubwa anaweka kwa maji na kunywa na kuwa sober.
No.
Sijui ni dawa gani. Wazungu wana madawa nyingi guys.
Sana.
Wazungu wana madawa nyingi.
Na wanapenda kumeza madawa, hawapendi shindano.
Wazungu anaweza kuja ukafikiri ako na ukimwi. Utagoogle madawa zake zote kwa drawer. Anatoa hii hivi hivi.
Haki.
So uninunulia Red Bull Sali. Unasema Red Bull, so uninunulie. Namba ndio hiyo.
Hiyo ni mia tatu.
Mnategemea tu pesa. Si utume hiyo pesa kwa namba hiyo. Nikunywe Red Bull. Saizi nipate wings.
Hiyo ni hiyo si 300 akununulie, akutumie.
That's why hawagonjeki kirahisi. Wazungu wako na madawa nyingi. Ukikuwa tu mgonjwa, mzungu ashajua take this, take this, take this. Sasa acheni niwaambie, kuna mzungu mmoja nilikuwa naye mstingy. Ule mzungu ulikuwa ukimwambia akupatie pesa, anakwambia mna sign. God, by the way, God, hauna, you are not in a position of kufungua tu biashara Diani ya spa. You don't have, you're not in a position. You don't.
Wajua nilikuwa nimeajiriwa kwa spa, lakini sasa vile unaelewa kuajiriwa kwa spa ni kutumika, yani unapata mnalipwa pesa kidogo na commissions, alafu sasa unapata pia muda wenu unatumika, yani they consume a lot of, yani a lot of your time.
Ah, have you ever considered
But wewe umekosa kumwelewa God.
Ni, nikaamua nikaamua nikajiajiri mwenyewe.
Umekosa kuelewa favor.
Sasa ndo nimeanza sasa, so unaelewa sasa I'm just upcoming, unaelewa? So niko na hiyo goal ya kufungua parlour huko huko, yani sasa ndo umenipatia hiyo idea ya kufungua Diani, so ndo imesink kwa akili sasa.
Oh yeah. Oh.
Sasa hiyo ndo inaenda nayo sasa.
Utaflow kwa pesa, bora ukuwe
Yeah.
Ah, ah,
hardworking. Uliza Shark. Mimi Diani nilipofika, Diani maspa zinafunguliwa saa 3.
ah,
Mimi nilitoka na kiherehere ya Nairobi na bidii ya Nairobi, nilikuwa nafungua 6.
ah.
Wale wazungu wote wenye wanatoka beach walk, mwenye naambia ameenda, wacha pia mimi nikakunywe pombe ingine ilewe kabisa leo. Wewe lawyer, mtoto wangu asipoenda shule kuja upeleke shule.
Nakuona assertive. Karibu sana.
Assertive, that is my lawyer. Assertive is my lawyer. Alomjani ananitafutia maid. Nisipopeleka mtoto shule, lawyer wangu ako hapa ananifunga. Ananyang'anya mtoto, anasaidia mzungu kunyang'anya mtoto. I know my lawyer is here. Nikilewa hivi lawyer wangu hawezi niacha. Juu ana record. My lawyer is recording venye nitanyang'anywa mtoto na mzungu. So, tuko kwa God. God hajarudi, network inamsumbua. So, wewe usinichukulie mtoto koma. Wewe unasaidiana na mzungu kuchukua mtoto. Shindwe.
Hawachagi mtoto wake. Ndio muandike kwa record. Siku moja alilewa live, mzungu anafaa kuchukua mtoto, si ndio Erika?
Mi nitachoka tu leo.
Eh.
Eh. Record. Alilewa kwa live, mzungu achukue mtoto. Mimi huo mtoto wangu nafuatana naye hapa kwa hapa, hata kama niko mwendazimu. Ukuta watu wamenyang'anywa watoto, nikiona hivi na macho hivi.
Eh, ai.
We.
God, watu mtu analewa tu kidogo hivi kwa live, mtoto anakosa kwenda shule on time, inarekodiwa, inatumiwa mzungu, unanyang'anywa with evidence.
Eh, amenya. Wa. Wa.
So lawyer, wewe kama nikusaidia, usichukue mtoto wangu. Why would you? Why? That means nilikuwa nimelewa mpaka siwezi peleka mtoto shule. So God, wacha nikwambie, hiyo jina uchange.
Yes.
I can't call you God. There's only one God in heaven.
Nataka
Don't compare yourself to God.
Change.
So sikizeni. Sasa wewe God, ukifanya small God, small God.
Niambie. Ehe. Nichanue.
Una yeah. Nilikuwa nasema nini? Wewe sijashinda nini nimefanya hivi.
Nifungue nifungue spa, nifungue spa Diani.
Fanya hivi. Fungua spa Diani, alafu utafute mtu wa nails.
Ah.
Utafute mtu wa kunyoa nywele za kizungu. My dear, utaflow kwa pesa hata utatamani mzungu. Utaflow kwa ganji. So mimi nilipofungua Diani, nilikuwa nafungua kazi 6.
Wow. Mhm.
Na hiyo 6 watu Diani wako zile za unaona mama spa za Diani ni wewe kama customer unawabembeleza.
Yeah.
Na sisi Nairobi tumezoea sisi ndo tunabembeleza customer. Sio ati customer anatubembeleza.
Imagine.
So Diani iko different.
Ah ah.
So when I got to Diani, nilianza na ile mambo ya Nairobi. And that's why nilipata wazungu wengi sana.
Mm.
Unaona?
Mm. Mm.
Yeah. So nilikuwa napata wale wazungu wa morning beach walk wengi sana.
Mm.
Nilipata wale wazungu wa nini wa ku unajua sasa mzungu wa morning beach walk akishafanya ile morning beach walk anataka akuje a relax.
Yeah, nataka kitu kama Swedish
Wakajua place yangu. So mimi from yes, Swedish, reflex, tissue, everything.
Swedish massage. Mm.
So mtu anakuja anafanyiwa massage, lakini kuna wengine wakitoka huko, mi pia naelewa, acha niende bed niwasikie huko hakuna kupeana watoto na tutaliwa sana.
Mm.
Ya, ni kweli, ni kweli. Mm. So
Mhm.
ulikuwa unasema nini?
Ulikuwa unasema hao wazungu wa ku morning walk, so wanataka kurelax, so wanatakanga massage.
Yeah. Wazungu wa morning walk, imagine unaona Diani, mzungu anaweza kuja massage kwa siku three times or four times depending vile umemtreat.
Wow.
Yeah.
Ish.
Kwani kuna masaji ya four times or five times na anakuachia, anakuja morning anakuachia pengine 4500, anakuja saa 7 4500, anakuja jioni 4000, na kuna tip.
Ish. Wow.
Hiyo ni pesa ya malipo na kuna tip.
Ish. We hapo unakuwa umeomoka
Yeah. So unapata watu wengi
Watu
jamani.
walikuwa wanang'oa wazungu, watu wengi walikuwa wanang'oa wazungu Ulika.
wakiwa huku kwao wana unajua Favor, watu wakiwa huku kwao, hebu mniambie, na hii baridi yote, alafu ni maisha ya it's not like social life, they don't have social life here. Sasa mtu amekaa hiyo mwili umekaa stiff, akikuja huku amekuja holiday, lazima ajienjoy, lazima atake kusikia mwili wake vizuri.
Yeah. Sasa pale kwetu tulikuwa tunakaa Erika na wazungu, unakaa na mzungu amekuja asubuhi, anatoka jioni, anafanyiwa pedicure, anafanyiwa masaji, anabuy drinks, anakaa na nyinyi, anapiga story na nyinyi. Kumbe ni hiyo loneliness woye.
Oh.
Alafu na ingine pia huku kwao mostly ni loneliness, na pale atapata watu wa kumwongelesha akipoteza mawazo, akirenew energy.
Yeah. Yeah, very true.
Alafu na huku kwao sasa hakuna hiyo maisha ya yetu yenye tuko nayo huko.
Eh, hii ya kusocialize.
Huku hakuna hakuna socialize huku hakuna.
Unajua kwa hakunanga kila mtu ako busy busy busy.
Alafu hizo massage ziko very expensive huku kwao.
Haya guys, mtap tap live inaanguka.
Kama hiyo massage yenye una nini, massage hiyo kama one hour ni 30 minutes.
Ziko expensive than huku.
Mi nishalipiwa 30 minutes for 18,000 Kenyan shillings.
Wow.
That was like 100 and something. Hapa kwanza, hapa kwenye mi niko nini, hizo vitu ni very expensive.
Very, very expensive.
Oh, yeah. Guys, Msapuru, kwa sababu wazungu walikuwa wanachukua wasichana wanasema wanawaoa.
Sasa unaona hadi wakikuja Kenya wanapata ati tuna charge 4500 wanafurahia.
Yeah. Wazungu walikuwa wanachukua sana sana wasichana wa masaji, mtu anakuchukua kabisa unakuwa bibi yake. Ndio uendege ufanyenge masaji, kumbe apate masaji ya free. I think now I understand.
Yeah, because it's very expensive. It's very expensive to go for a massage. That hiyo 30 minutes wanaendaga na 30 minutes. One hour is very, yeah, one hour it cost a lot. It's cost a lot. One hour hiyo ni kama
Sasa guys, mjue wazungu wanakuja wanachukua wasichana wa masaji, si ati ya kukupenda. Ndio uko ukimfanyia masaji free na unakuwa
30,000, I think around 30,000 one hour.
Oh yeah.
Hiyo ni 30,000 ya Kenya, I think.
Hey, that's good money.
So ndio maanake wakikuja huko inakuwa wanapenda juu anaona nitaenda nifanyiwe vile mwili wangu umechoka, acha niende
Juu ni cheap.
Na ni cheap.
ninyoroshwe nyoroshwe.
Na ni cheap.
So you God, you think of that? Me
Yeah, I wanna think about it, but that is my goal.
nitakusaidia the location. I'm telling you, it will never be in vain.
Yes.
It will never be in vain.
Haki nitapenda. Ni sawa basi, cause ni hali ya
Oya, si watu wako different. Lask, watu wako different.
Ni sawa. So nyinyi nitawaacha mlale poa. Tutapatana live ingine kama utakuwa live, si ndio?
Na nikikuja nikikuwa kwa prayers ukuje tu. Mi ni mwenye dhambi lakini na
Eh, napenda hata hivyo napenda. Yeah, ama church goer.
Nilimisi hiyo ya jana.
Jana mam nilifanya nilikesha hapa kwa maombi.
Kwanza
Mpaka morning.
Nililala hapa mapema sana.
kwanza wacha niweke notification, nitaambiwa tu niweke notification on, nitaambiwa kama unaingia live.
Nilikuwa tu na Queen Hadasa, hebu weka notification on. Nilikuwa tu na
Aki, you didn't,
Eh, watani alert.
Queen Hadasa.
Ukiingia utakuwa
sijui but hata kama ungenishare. I don't know.
No, it's okay. It was just worship and prayers, worship and prayers.
Nililala.
And me,
But I feel really bad kukosa kitu kama hiyo. I feel really bad. Cause mi nililala tu, yani sijui nililala kama punda ama ng'ombe. Nililala direct mapema yenyewe nikaamka 6.
Wajua hizo video zako zanishtua, mi sitaki kuzeeka. Hizo video zenye unaweka siku hizi zinanishtua, zinanipea depression.
Ati watu wanasema ati zile zenye nimeimitia tu ile shosho wao kukuma.
Video gani hizo?
Eh,
Sijaiona.
Akifeva, unajua unakaa hivyo, mi najiona sasa nikizeeka sasa.
Asante mnanimaliza. Asante. Huko tutafika one day.
Kuzeeka ni wajibu.
Na ni maombi yetu tufike huko.
Lakini acha nikwambie, nyanyangu ako 80 but she can still walk.
Kutaka kwa kutaka.
Na anakaa poa by the way. Kuna watu wanakuanga na favor.
Wacha nikwambie Koni.
Si unaona si mimi peke yangu nimeshtuka.
Mimi, let me tell you something. Mimi siwezi tamani
Itabidi nimeenda kuziangalia.
mimi siwezi tamani.
Zimenishtua. Unajua nakaa shosho kabisa. So venye nikaziona nikajua akifika hii umri niko hapo tu.
Unaona kuna furaha ya kila age. Like me, my childhood, nilienjoy my childhood. My usichana ndo sikuenjoy my usichana. But my childhood siwezi tamani mtu ananiambia turudi kuwe mtoto, no. Lakini usichana wangu sikuenjoy. Usichana wangu ulikatizwa nikakuwa na responsibility nyingi in my teen age nikakuwa na responsibility nyingi sana. But still siwezi tamani kurudishwa pale because what I faced as a teenager siwezi tamani mtu arudishe nyuma tena. Alafu saizi I'm enjoying my age. So when I age, I think every stage, enjoy every stage as it goes. Enjoy. So in old age, tukifika mashosho, pia tutaenjoy tu. Kuna tu joy ya kukua.
Hiyo ya shosho inanishtua. Acha Mungu tu atuhurumie.
No, kuna joy ya kukua shosho. Alafu kuna joy ya kukufa. Ukikufa unaenda mbinguni.
Tunaona hadi nani Koni alishtuka. Si unaona sikushtuka peke yangu.
Mimi shtukeni tu tutafika huko tu. Tutakuwa
Acha tutafute pesa, pesa ituzeeshe.
Sasa mko aje?
Kuna.
Poa JBL.
Uko poa?
Niko poa kabisa, niko aire.
Aya, sasa unajua hizi vitu za massage kweli iko na pesa huku. Juu mi nafanya pia huku, lakini sasa unapatana na watu hata yani hawaogi. Okay, ni challenge.
Hey, JBL hata na huko Kenya.
Unapata Kitovu iko na uchafu, kitovu guy.
Oh, yeah.
Ona JBL, being a masseuse, you have to be a professional masseuse. That is why wakati mtu anaingia kwa massage, lazima aingie kwa bafu aoge, alafu lazima ukuwe na maji na sabuni na Dettol. Mi kuna wenye nilikuwa na wascrub. Mi nafikiri customer alikuwa ananipenda kwa nini?
Okay, unaweza mwambia aenda aoge kabisa, aenda aoshe kabisa, lakini sasa hiyo kitovu, kumbe vitu zilishakaa pale hata aki au wazungu ni wachafu huku, ni wachafu.
Babe, babe, JBL, JBL, wacha nikufundishe. Let me tell you. When you do kazi ya massage, be professional and you can make a lot of money. Mimi client alikuwa anakuja for massage na ninaona kuna customers walikuwa wanakuja wako na layers za ngozi, si ni kweli?
Mm.
Nilikuwa nawaambia namdescribia afanye body scrub. Body scrub ni pesa nimetengeneza. Naambia, you know what, your body it suffers a condition fulani fulani, namdanganyia hapo, namwambia you need a body scrub. Oh really? So nitamuingiza kwa bafu mwanangu, nitamuosha, nitamfanyia body scrub, alafu nitamfanyia massage, alafu nitampiga ki haircut mpaka huku kwa nywele unapata kuna scales kwa nywele. So mimi ni pesa inaingia. So ukifanya kazi ya massage, fanya na roho moja kama daktari, jichukue kama daktari.
Okay, pesa inaingia, lakini sasa hata wengine okay, unaweza mwambia ukifika kwanza, ushaona hizo uchafu zake, unamwambia kama ni kizee kabisa, unamwambia enda uoge kwanza.
Diagnose.
Akishaenda kuoga, anajiosha juujuu, anakimbia, anakuja, alafu sasa hata ukifanya ile masaja na kuinulia matako sasa umshike, alafu
We.
We have suffered in this field oh. Lakini tukumbuke. Mimi nilikuwa nafanya hivi, kuna customer walikuwa wanakuja navaa gloves, nachukua maji moto naweka Dettol na kitambaa na wapanguza.
Sasa hata ukivaa mtu mzee mzima pale amekuinulia matako, anataka umfanye masaji, umfanye mpaka kwa hii kitu yake, alafu sasa amekuinulia vizuri.
Kumbe sikukuwa peke yangu guys, mmeona wazungu wa kuinua matako wako, umesikia?
Alafu huku ni wachafu, ni wachafu, sijui hawaogi, wanakuja kama wananuka, wanakuja na jasho zao kabisa.
We. Ukistaajabu ya Musa
Unajua
Lawyer, lawyer, mimi nilikuwa nikionanga hao ndo sasa nawashika vizuri, sitaki waende kwingine.
hujaona ya Firauni.
Sasa kuna wazungu walikuwa wanakujaga, kumbe walikuwa wanakuja kuoga kwa spa yangu. After that hawaogi tena. Sasa mimi nilikuwa na wascrub na wascrub. Sasa alikuwa ikifika tu, mpaka analetwa na bibi yake Mwafrika analetwa. Amekuja huyu, ankuja body scrub, ankuja body scrub. Nakwambia mimi nilikuwa nafanya kama sa daktari. Let me tell you guys. Nilikuwa nafanya mpaka alafu unajua wengi hawajatahiriwa.
Eh, walai hata wengi, si wengi, ni karibu wote.
Ah, si wote. Ah, so unapata mzungu ameingia kwa massage room hajatahiriwa. Joy, nifunguke.
Joy amesema funguka.
Hajafungua mic. Hajasema.
Ati mboro.
By the way, lawyer, mtoto anaendelea aje? Mtoto tuliacha kama kuna fever.
Ah, siwezi nafikiria nimwangalie kesho alafu niende Kenyatta.
Oh, imefika ya Kenyatta.
Naweza mpeleka huko ama nimpeleke na
Eh, nakwambia Joy after na, not Joy, lawyer after
ama huko kwenye uliniambia. Unajua mi pia mi kichwa inarukanga naweza sahau. But bora uniliekea kwa message.
so much. Thank you so much Mlangusu. Thank you my dad.
Kuna hii baridi imeingia hii.
So unajua nilifanya after lawyer, after hiyo siku mtoto wako kupata fever. Why nilienda kwa si nilikuwa na dawa moja tu hiyo siku nilikwambia.
Aha. Eh.
Nimenunua madawa nimejaza hapa, sasa hivi niko na madawa antacid na
Unaona nilimpea hizo dawa zenye nilipewa. Nilimpea hizo dawa zenye nilimpea. Sasa unajua natoka uto tu vitu kwa macho, vitu twa white.
Matongo.
Eh,
Asai kuna hiyo homa, kuna homa sijui inaitwa flu gani hiyo imetokea sahii. Watoto wanagonjeka kweli, hata wangu hajaenda shule.
Hata watu wazima.
Yeah.
So unaona JBL, mi nikipata mzungu mwenye anakuja mwenye haogangi, Na kwanza mjulu ai yenyewe watu wa massage nayo. Ai, Mungu tuwasaidie.
Mjulusi ukishika inatoa usaa.
So mimi
Hii, inafanya kama inatoa usaa lakini si usaa, ni uchafu.
Ukishika hivi hiyo nyama yake hivi inanuka kabisa, kananuka.
Inatoa unga unga. Yaani imekaa ijai, unaona kale kakitu kwa ngozi hivi. Unga unga mpaka imejaa hivi. Hata mimi nilikuwa
Ukishukisha hivi hiyo ngozi unashukisha hivi.
Na sasa hao wa Afrika wanafanywa na hiyo kitu.
Na wanaikula.
Yeah. Hii ngoma ilinipa akili last week. Oh my goodness, pole sana Koni, pole. Mimi hata ilinishika ikanishika mpaka pneumonia. Hata mimi nilikuwa hosi. Ni Mungu tu.
Na ikifika usiku ndio hiyo homa
Hata
Mimi unasema hivyo na mimi bado niko under medication bado.
unaona inazidi.
So mimi nimenunua madawa hata sijazifungua, acha niwaoneshe. After mtoto wa lawyer, nilisema
Mimi mwenyewe nilianzwa na homa.
Assertive, ikifika usiku kwanza ndio inazidi hiyo homa.
Unaona lawyer, lawyer, unaona hata sijafungua, unaona hata sijafungua.
Sisi ako sawa. Dawa ako sawa.
Lawyer, unaona sijafungua. Wacha nifungue hapa uone.
Pia mimi nimepata adabu. Nimepata adabu, sitaikosa parasita.
Nimesema sikai bila dawa after mtoto wa lawyer. Unaona hizi zote? Hizi zote ni madawa. Amoxil, cetirizine na paracetamol ya emergency. Sitaki kutoka mbio hivyo.
Hey. Eti Mwamerika alikuja 2 weeks ago, amenipe rash kwa matako, aki kesho ananipe 50K niende hosi mbwa. Jamani, pole.
Rashi imetoka aje kwa matako?
Jess, hebu kuja mama. Guys, tusikize Jess tumsaidie. Mwana Mwamerika alikuja 2 weeks ago, amenipea rash kwa matako. Aki kesho ananipa 20 50K. Enda mama, unajua kuna wazungu wanakujanga na wanakupatia magonjwa mama.
Enda hosi.
Hata hiyo pesa akikupatia haikusaidii. Kama ule mzungu wa wheelbarrow ule mwenye alikuwa anashikanga msichana anamfanyisha wheelbarrow style.